Mtazamaji wa One Step Media Online Television, hayawi hayawi sasa yamekuwa mara baada ya watu kusubiri mwenge kwa muda mrefu katika wilaya hii ya Kondoa. Hatimaye mwenge umefanikiwa kuwasili katika wilaya ya Kondoa na kuweza kuzindua miradi mbalimbali. Mwenge ulifika alfajiri mapema majira ya saa 1 asubuhi, ambapo ulifika katika eneo la Bicha Mnadani, ambapo wananchi wengi walikuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa ajili ya kuupokea mwenge. Mara baada ya watu kuupokea mwenge, wakaelekea katika kuzindua miradi mbalimbali. Moja kati ya mradi uliozinduliwa ni mradi wa maji ambao ulizinduliwa pale Bicha Mnadani. Hakika ni mradi ambao wananchi kwa hakika wameufurahia sana, na ni mradi ambao utawasaidia wananchi wa Kondoa kwa takriban asilimia kubwa zaidi. Mara baada ya hapo mradi huo, mradi mwingine uliozinduliwa ni kituo cha afya Seria, kituo cha kisasa kweli kweli ambacho kimefanikiwa kuzinduliwa na mwenge huu wa uhuru. Lakini mara baada ya kutoka hapo kasimikwa jiwe la msingi la kuzindua barabara ya Msui Seria pamoja na Kingale. Mara baada ya kutoka hapo, zoezi la ukaguzi wa miradi kupitia mwenge lilihitimishwa katika shule mpya ya sekondari ya Tura, ambapo katika mradi huo hakika ni mengi ambayo yameweza kupatikana katika mradi huo. Moja kati ya maagizo ambayo ameyatoa kiongozi wa mbio za mwenge ni kuhakikisha kwamba madarasa ambayo yamejengwa yawekwe tiles ili yaweze kuwa madarasa ya kisasa bora zaidi, pamoja na vitasa vya milango kuweza kuboresha. Hivyo ni maagizo ambayo kiongozi wa mwenge ameweza kuyatoa kwa viongozi kuhakikisha kwamba shule hile ili iwe ni shule ya kisasa, hakika wanahitajika kufanya maboresho hayo ili shule hiyo iwe miongoni mwa shule bora ambazo zimejengwa chini Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia katika mradi ambao mwingine ambao mtazamaji sijaweza kukujuza ni mradi wa kikundi cha vijana cha utengenezaji wa thamani, ambapo kikundi hicho kinatengeneza vitanda, masofa, lakini na vitu vingine vyopo vya ndani. Kwa hiyo kama unahitaji huduma nzuri kwa ajili ya vitanda, makabati, meza kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, basi ni vyema ukafika katika kikundi kile cha vijana kuweza kujipatia vitu hivyo. Lakini mara baada ya hapo, eneo hili nilosimama nyuma yangu ndipo mkesha wa mwenge utakapofanyika, ambapo mwenge utalala hapa kwa ajili ya kuhakikisha burudani mbalimbali, vikundi vya ngoma viko hapa, lakini pia majukwaa mbalimbali wakiwemo watu wa afya, watu wa benki wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kwa watu waliofika hapa, bila kusahau wajasiriamali nao hawakuwa nyuma katika hilo, wakasema kwamba fursa hii ya mwenge wao kama wajasiriamali wanaitumia vyema kabisa kuhakikisha kwamba wanajipatia kipato. Hii ni One Step Media habari ambayo tunakuletea matukio mazima ya mwenge yaliyojiri katika uzinduzi wa mwenge. Lakini tukukumbushe wewe mtazamaji kwamba usisahau Agosti 23 ni siku ya sensa kitaifa. Hivyo ni jukumu lako wewe ambao unatutazama kuweza kujitokeza kuhakikisha kwamba unahesabiwa. Tunasema sensa kwa maendeleo, tujitokeze kuhesabiwa. Mimi ni Elia Baraka kutokea One Step Media. Bila kusahau niko na mpiga picha wangu Yusuf Muhammad maarufu kama Wise MC, ambaye yeye ndiye tukio zima ama matukio mazima ambao umeyaona katika uzinduzi wa mwenge, yeye ndiye amehusika. Karibu endelea kutazama vile vyote vilivyojiri kunako katika uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru hapa Kondoa.